Huko Bashasha vipi? Mmefanya nini huko?
Eh bwana, kama kawaida yetu tumempiga yule tano, tumemgonga huyu tano na bado tunaendeleza tano tano tu.
Sasa hiyo tunaweza tukasema ni ishara gani labda?
Yaani tunatuma salamu kwa wale Waarabu wale Belouizdad kwamba hiyo siku ya Jumamosi kama wajala tano watatoka pale na vichwa chini wanalia sana yani.
Lakini wale ni Belouizdad.
Yeah.
Tofauti na polisi, unatoa salamu hizo wanakusikia.
Polisi vyao virungu. Umeshaona bwana? Polisi na virungu vyao wamekula tano. Sasa unafikiri kama wao wamekula tano na wale wanaokuja pale na magodoro yao wale wanapigwa mpaka sita saba.
Lakini inaonekanika msimu huu kama vile mmezamiria. Nyie hizi tano tano zimeshakuwa nyingi sana.
Ndio.
Yaani kila anayekuja mtani mmempiga tano juzi. Haijasahaulika. Juzi juzi hapa mnampiga mtu tano tano.
Ndio.
Hiyo unatarajia yani tuseme kwamba msimu huu nyie ni watu wa tano tano au unamaanisha nini?
Ya, kama leo hizo goli tano tumezipiga ni ndogo sana. Hao jamaa walikuwa wanakufa mpaka saba. Nadhani mwenyewe umeona pale. Skudu kakosa goli, huyu nani huyu dogo Mzanzibari kakosa goli. Tulikuwa na magoli karibu saba. Kwa hiyo hizi ni salamu. Na la Mzize hili la mwisho kakosa vile vile. Kwa hiyo tunamtumia salamu Mwarabu Belouizdad kwamba hiyo siku ya Jumamosi akae vizuri, atapokea mkono.
Atapokea mkono.
Ya.
Kaka samani. Wewe unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Abdulatif.
Unaitwa?
Abdulatif Ndundu.
Na wewe unasema kwamba mnapiga mkono.
Tunapiga mkono.
Mnapiga mkono Mwarabu.
Mkono tu Mwarabu mkono Jumamosi.
Hapana bwana.
Ajipange mkono Mwarabu.
Ajipange mkono.
Ajipange.
Lakini yule sio polisi. Kaka njoo tuzungumze kidogo.
Eh?
Kaka.
Hata kwani Mwarabu na hawa wana tofauti gani?
Yule ni Mwarabu. Ile ni klabu bingwa.
Tofauti rangi tu. Sasa wewe angalia wa polisi na virungu vyao wamekula tano. Alafu jua wanalinda watu na mali zao tano. Sasa wale Waarabu Ndio, lakini atakula goli tano.
Lakini yule Belouizdad.
Yaani wewe usio na wasiwasi na Yanga hii.
Kwamba unataka kusema kwamba polisi na mtani wako hawana utofauti.
Sasa umeona tofauti gani? Si umeona ndio ni vile vile.
Bwana. Na Belouizdad
Tofauti iko wapi?
Mzee wangu.
Tofauti goli moja tu.
Na unasema kwamba
Polisi amekula tano, Simba amekula tano.
Na nani mwingine Unaweza kukumbuka msimu huu kwenye tano tano mmeshawapiga wangapi?
Wana tofauti gani? Wengi tu KMC. KMC tumempiga Simba, tumempiga huyu hapa, tumempiga JKT. Na bado tunaendelea tuna
Unakumbuka Mtibwa mlimpiga ngapi? Hukumbuki. Belouizdad?
Belouizdad?
Aliwapiga tatu.
Ndio sasa tupiga tatu. Sisi huku naweka tano.
Kesho kutwa anakuja.
Anakula tano.
Anakula tano.
Bila shaka.
Mzee wangu nitakutafuta kesho.
Haina shida.
Mimi nitakutafuta.
Haina shida. Unajua kukosa kwa mchezaji ni kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Wewe chukua rekodi kwenye AFCON. Unajua timu nyingi zimepita kwenye nini? Kwenye penalti. Tunakumbuka hilo. Kwa hiyo kukosa ni sehemu ya mchezo. Yaani ujue maana yake kwamba sisi mastrika wetu hata kama wa AFCON nao bado yani bado sio wazuri.
Kulikuwa na Kulikuwa na taarifa hapo nyuma wanasema Gamondi sijui anafanya nini anafanya nini.
Kwa wala ina shida.
Sasa hivi vipi mnasemaje labda kikosi chenu mpaka sasa hivi na uhai unaoonekanika Gamondi kuhusu zile tetesi za kusema kwamba alikuwa anatembelea kivuli cha Nabi mpaka sasa hivi mnasemaje?
Hamna.
Walikuwa wanasema Okra nani?
Hawaelewi.
Okra mzee, lakini vipi leo ameonyesha kiwango kikubwa sana. Vipi nyinyi mnasemaje?
Tangia hapo kwa sababu hata wakati yuko Simba alionyesha kiwango kikubwa sana.
Na ndio maana mkamsajili.
Alionyesha kiwango kikubwa sana. Ila sasa nadhani unajua nini, Simba kule mchezaji mzuri akai. Wewe ukiangalia sasa hivi Simba kuna mchezaji gani bora au mzuri? Nani? Nani mmoja wapo?
Chama.
Chama gani bwana? Chama sio amempiga magoti juzi tu. Yaani Chama yule wamemuomba juzi. Kwa sababu yule tayari ashaondoka. Akibdenzi sio mchezaji wa nini, sio mchezaji wa nguvu. Sio mchezaji. Sio mchezaji wa hoja. Bado mchezaji hana sifa hiyo.
Kashaoshwa leo na